Wiki iliyopita ufuta tumeuza Namtumbo kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Sumbawanga wameuza kiholela shilingi 2,000 mwaka huu. Songwe wameuza hizo 1,800 na shilingi 2,000. Wabishi kama nini? Mfumo wa stakabadhi ghalani hautaki. Kilwa wamebobea mfumo wa stakabadhi ghalani, wanafanya vizuri sana. Namtumbo, Songea DC tunawaiga wenzetu wa Kilwa, lakini mfumo wa stakabadhi ghalani ni kwa manufaa pia ya nyinyi wanaushirika. Sumbawanga wameuza ufuta shilingi 2,000. Tanzania hii huku shilingi 3,700 na shilingi, alafu huku ni kupitia chama cha msingi.
Hiyo ni biashara, kwa sababu wafanyabiashara nao wanatazama macho katika mazao haya. Kwa hivyo kunakuwa na mkiki mkiki wa namna ya kugombea mazao hayo, inapelekea ushirika kudhoofika, sababu serikali kama ingeweka sheria ya kusimamia haya mazao yauzwe kwa namna gani, asiruhusiwe mtu mwingine yeyote kufanya biashara hii zaidi ya vyama vya ushirika. Kwa sababu vyama vya ushirika kazi yake ni kukusanya mazao na kwenda kutafuta soko kuuza kwa tija. Sasa wenzetu wafanya biashara wanauza wakizingatia faida. Kwa hivyo serikali kama ingependeza wangeweka nguvu yao kuhakikisha mazao yale ya kimkakati ambayo yamepewa nafasi ya stakabadhi ghalani yasimamiwe. Hivyo mfanyabiashara anataka kitu anunue kwa maslahi. Sasa stakabadhi ghalani ni chombo ambacho kimewekwa kwa ajili ya kumfanya mkulima mazao yake yasiuzwe kiholela.
Faida ya stakabadhi ghalani, kwanza mali biashara tunailinda kuwa bora, maki vyama vya msingi mali zile zinasafishiwa zinapelekwa kwenye soko. Hata matajiri wanapokuja wanachukua mali, wanachukua mali safi, lakini soko holela halilindi soko. Tumepata dhahama miaka ya nyuma, wanakuja matajiri holela wanachukua mafuta na mchanga. Unavyoenda huko unakwenda kuuzia unakuta mchanga, matokeo yake baadaye anakuja tena soko linashuka. Sasa hii ni madhara kwa mkulima. Lakini ningependa sana kuishauri serikali, stakabadhi ghalani ilindwe na serikali, iwekwe sheria maalum, sababu tumegundua kitu kimoja kama si wakulima, muda wa biashara huu ndio kelele inapopigwa. Ikipita biashara kelele hakuna. Hiki kitu kwa kwetu kama wanaoshirika, tukishirikiana na wakulima, si wanaoshirika, tukipige vita.